Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru Mwenyezi Mungu leo tunakwenda, yamebaki masaa machache kidogo kwenda kuimalizia siku ya mwisho mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kesho tunasali Idi. Tunachoweza kukumbushana ni kwamba tunamaliza Ramadhani hali ya kuwa tumetoka kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, tumetoka kufanya yalikuwa ya kheri, tumetoka kutoa misaada. Basi iendelee hivyo hivyo hata baada ya Ramadhani, kwa maana tuendelee kusali, tuendelee kutoa misaada, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Badala yake isiwi Ramadhani kuisha basi kheri zote ziondoke, kwa sababu Ramadhani huja mara moja katika maisha ya mwaka mzima, na ikiondoka hatutaipata wote. Kuna ambao Ramadhani itawakosa, yani baada ya mwaka huu kuna watu watakuwa hawapo, kuna wengine watakuwa ni wagonjwa. Sasa hii ambayo imetukuta tukiwa tunalia kila siku kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, itufanye na kutuweka katika mabadiliko ya kweli, yani tubadilike. Kama kusali tulikuwa tumeanza kusali mwezi huu wa Ramadhani, basi Allah ajalie tubaki tuendelee kusali. Na hii ndio changamoto kubwa tulionao, kwamba watu wanasali baada ya Ramadhani, watu wanakatika misikitini. Na Mwenyezi Mungu hayupo Ramadhani tu, Mwenyezi Mungu yupo siku zote, na ametuamrisha tusali mara tano kwa siku. Kwa hiyo salamu zangu ni hizo, lakini pia niwape mkono wa Eid al-Fitri inshallah panapo majaliwa, kwa sababu bado haijaingia magharibi. Sisi Waislamu hubadilika muda baada ya salati, baada ya magharibi. Kwa tutakapoingia magharibi tayari tutaanza kupiga takbira za Eid. Kwa hiyo niwape Waislamu wote ujumla duniani na Tanzania kwamba nawapa mkono wa Eid al-Fitri. Mwenyezi Mungu ajalie tuisherekee kwa amani na salama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya amani na salama, na Mwenyezi Mungu ajalie malengo ya Ramadhani la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala yawe ni yenye kutimia kwetu sisi. Kubwa zaidi ni kwamba tunawatakia Eid Mubarak Waislamu wote, tunawatakia Idi njema. Kubwa tujitahidi kuwa na yale ambayo tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani tupate kuendelea nayo, lakini vile vile tuendelee kudumisha maadili mema ya Uislamu, hususan katika kipindi hiki kuendelea kuhurumiana, kutembeleana kwa jamaa na kufundisha nidhamu nzuri kwa watoto wetu. Napenda kutoa tahadhari moja tu ya ambayo hii tumeizoea tokea tukiwa wadogo. Ilikuwa tunafundishwa kwamba tunapofika katika Idi tukitoa salamu na kwenda katika maeneo tofauti tofauti ya kutembelea jamaa kama mababu, mabibi, basi ilikuwa tuna kawaida ya kwenda hivyo. Kama kuna chochote tunaweza tukala, kama kutakuwa na vijisenti tutapewa. Ninachoonya katika zama hizi za globalization, utandawazi tuliokuwa nao, ni kuwazuia vijana wetu kuomba pesa, kwamba kufikia pahala kuja kuwaona watu wamekaa, mkasogelea, mkawafundisha watoto nenda kaombe Idi yako. Hii haileti picha nzuri, hususan katika masuala ya Kiislamu. Sasa mwingine unakwenda kumvamia ambaye si miongoni katika jamii yetu ya Kiislamu, inafikia pahala mwingine hana kitu, unamfedhehesha mbele za watu. Kwa hiyo tujenge maadili yaliyokuwa mema biidhnillahi alkarim insha Allah, na tuwafundishe watoto wetu tarbiyatul islamia, malezi mazuri ya Kiislamu, ili tuweze kuisherekea Idi katika mazingira mazuri. Jina langu naitwa Ali Muhammad Shatri maarufu Ustadh Ali Kadogoni, mhadhiri wa dini ya Kiislamu Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak.
Hii ni Mtoro TV.